Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Taarifa kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kufanywa na klabu ya soka Simba Sports Club, ambapo siku ya leo tumeweza kuishuhudia klabu ya soka ya Simba ikiweza kutangaza rasmi kumuuza mchezaji Pape Ousmane Sakho, ambapo Pape Ousmane Sakho ameweza kuondoka ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi na kujiunga na klabu ya soka ya Union Sportive Quevilly-Rouen Métropole ya pale nchini Ufaransa, ambapo tunaishuhudia klabu hii ni miongoni mwa klabu kubwa ambayo ilianzishwa mwaka 1902. Kwa sasa klabu hii ina umri wa miaka 21 tokewa kuanzishwa kwake. Klabu hii inashiriki ligi daraja la pili la pale nchini Ufaransa almaarufu kama Ligi 2, ambapo tunamshuhudia Pape Ousmane Sakho ameweza kutambulishwa rasmi siku ya leo na amekuwa mchezaji wa 9 kutambulishwa katika klabu ya Metropoles, ambapo tunashuhudia kwa upande mwingine mchezaji huyu ameweza kusaini kandarasi ya kuitumikia Metropoles mpaka mwaka 2026. Na Pape Ousmane Sakho kwa upande mwingine siku ya kesho atakwenda kutambulishwa mbele ya wachezaji wenzake na mashabiki wa klabu hii ya Metropoles inayoshiriki ligi daraja la pili pale nchini Ufaransa. Pape Ousmane Sakho ameweza kusajiliwa akiondoka ndani ya klabu ya soka ya Simba kwa dau linalokadiriwa ni dola za Kimarekani 850,000, ambapo fedha hizi ukizipeleka katika fedha ya Kitanzania ni zaidi ya bilioni 2, bilioni 2 za Kitanzania ambazo ndizo zilizomuondoa mchezaji Pape Ousmane Sakho katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo Simba wameweza kuvuna bilioni 2 kwa kumuuza Pape Ousmane Sakho katika kikosi cha timu ya soka ya Metropole ya pale nchini Ufaransa. Na Pape Ousmane Sakho kwa upande mwingine, mara baada ya kuondoka ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, ameweza kuwashukuru viongozi wa Simba pamoja na mashabiki, wachezaji wenzake, benchi la ufundi kwa jinsi ambavyo walimpokea mnamo mwaka 2021 2022, lakini muda ndio ambao umeamua kuweza kwa yeye kuweza kutenganishwa na kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Kumbukwe Pape Ousmane Sakho akiwa na Wekundu wa Msimbazi, mafanikio ambayo ameweza kuyapata ni kuweza kutoa tuzo ya goli bora la mwaka 2022, ambapo goli hilo alifunga katika mchezo wa makundi kombe la shirikisho barani Afrika, Simba dhidi ya RS Berkane, ndipo mafanikio makubwa ambayo ameweza kuyapata akiwa na kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Bila kusahau Pape Ousmane Sakho ameweza kufanikiwa kuitwa timu ya taifa ya Senegali. Hii ni mara baada ya kuichezea Simba na kuweza kutambulika. Kwa hiyo Sakho anaondoka ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi akiwa tayari ameweza kuacha alama ndani ya kikosi hiki, huku kwa upande wake miongoni mwa klabu ambayo imempa mafanikio makubwa ni klabu ya soka ya Simba. Na habari zikufikie, nafasi ya Pape Ousmane Sakho ndiye aliyesajiliwa Luis Jose Miquissone, na jezi namba 10 ambayo alikuwa akivaa Pape Ousmane Sakho kwa sasa inaenda kwa mchezaji Willy Essomba Onana, miongoni mwa wachezaji ambao Simba wanatarajia mambo makubwa kutoka kwake. Kama ni mdau wa Simba, mdau wa michezo, taarifa za Wanda Kid huyu Pape Ousmane Sakho kuuzwa katika klabu ya Metropole ya pale nchini Ufaransa, wewe umezipokea vipi kama mshabiki wa Simba? Embu shuka eneo la comment ka comment, na kama umefurahia Simba kuweza kupata bilioni 2 kwa kumuuza Pape Ousmane Sakho, embu like video hii, alafu nenda katika eneo la kushare, kashare video hii katika magrupu ya WhatsApp na wana Simba kindakindaki. Asante kwa kuwa nasi, tunakusihi usubscribe. Bye bye.